Hujambo na karibu mtazamaji wa Zone Media, tujuzane yote ambayo yanajiri katika uga wa kimataifa, na hapa sasa tunaelekea moja kwa moja huko nchini Venezuela. Kwa mujibu wa taarifa iliyoripotiwa na Sky News, jeshi la Venezuela limetoa tamko zito na kali likiitaka Marekani kumwachia huru mara moja Rais Nicolas Maduro, likidai kuwa kushikiliwa kwake ni ukiukwaji mkubwa wa uhuru, mamlaka na sheria za kimataifa zinazolinda nchi huru. Taarifa hiyo imeeleza kuwa maafisa wa juu wa kijeshi wa Venezuela wakizungumza kutoka moja kwa moja mji mkuu Caracas, wamesema hatua ya Marekani ni sawa na uvamizi wa moja kwa moja wa kisiasa na kijeshi na kwamba imekanyaga misingi ya uhuru wa taifa hilo. Majenerali hao wameonya kuwa kuendelea kumzuia Rais Maduro kunaweza kuisukuma kanda ya Amerika ya Kusini katika hali ya mvutano na sintofahamu kubwa zaidi. Kwa mujibu wa Sky News, jeshi hilo limesisitiza kuwa operesheni ya Marekani imefanyika bila ridhaa ya mamlaka halali za Venezuela, jambo walilolitaja kama ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa, hususan mkataba wa Umoja wa Mataifa unaokataza kuingilia mambo ya ndani ya nchi nyingine. Wakati huo huo, ripoti zinaonyesha kuwa mataifa kadhaa wanachama wa BRICS yameelezea wasiwasi wao mkubwa juu ya tukio hilo. Nchi hizo zimeripotiwa kulaani vikali hatua za Washington, zikisema zinaweka hatarini amani ya kimataifa na juhudi za kujenga mfumo wa dunia wa pande nyingi. Baadhi ya viongozi wa BRICS wametoa wito wa mgogoro huo kutatuliwa kwa njia ya mazungumzo ya kidiplomasia badala ya matumizi ya nguvu. Sky News pia inaripoti kuwa hali ndani ya Venezuela imeendelea kuwa ya taharuki, huku vikosi vya usalama vikiweka katika uangalizi wa juu na maandamano ya wananchi yakianza kuibuka katika baadhi ya maeneo wakitaka Rais Maduro aachiliwe mara moja. Hadi kufikia sasa, Marekani haijatoa tamko rasmi kujibu madai ya jeshi la Venezuela wala shinikizo linaloongezeka kutoka kwa jumuiya ya kimataifa. Wachambuzi wa siasa za kimataifa wanaonya kuwa endapo pande husika hazitachukua tahadhari, mgogoro huu unaweza kugeuka kuwa mzozo mpana zaidi wa kisiasa na kiusalama duniani. Taarifa ya jeshi la Venezuela, ambapo maafisa wa jeshi hilo walikuwa wakizungumza na vyombo vya habari usiku wa kuamkia leo, wakieleza wazi kwamba Marekani inatakiwa iweze kumwachia mara moja Rais Nicolas Maduro, ambapo siku ya Jumamosi aliweza kukamatwa na vikosi vya Marekani baada ya operesheni kubwa ambayo inajulikana kwa jina la Mkuki wa Kusini, iliyopewa jina na Rais wa Marekani Donald Trump alipokuwa akihutubia taifa kwa waandishi wa habari, ambapo alieleza wazi kwamba nia ya kumkamata Rais Nicolas Maduro wa Venezuela ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kupambana na ulanguzi wa magenge ya madawa ya kulevya kutoka moja kwa moja nchini Venezuela kuelekea nchini Marekani. Sasa mtazamaji, kupitia taarifa hii ambayo imetolewa na jeshi la Venezuela, maafisa hao wa jeshi wakieleza wazi kwamba wanamtaka rais wa Marekani Donald Trump aweze kumwachia mara moja rais wao Nicolas Maduro, inaweza kuongeza mvutano mkubwa katika ukanda wote wa Amerika ya Kusini, ambapo pia mapigano yanaweza kuanzishwa kwa sababu si rahisi kwa jeshi la Venezuela kuweza kukubali kukaa kimya bila kufanya malipizo yoyote dhidi ya ukamatwaji wa Rais Nicolas Maduro. Basi mtazamaji wetu, kwa taarifa nyingi zaidi, basi jiunge nasi leo hii hapa hapa ili uweze kufahamu yote ambayo yanajiri katika uga wa kimataifa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.